Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Watizamaji wangu, wasikizaji wangu na vipenzi vyangu wa Sauti ya Mzimle, alhamdulillahi kwa kuweza tena kuingia hewani katika kuelimishana na kufundishana na kuambiana yale yasiyojulikana, ili watu wapate kuzinduka na kutoka kwenye kiza cha kutoelewa na uzuzu mwingi. Hili ni jambo kwa sababu mimi binafsi naliona ni jambo, na lafaa kuwa ni jambo, lishughulikiwe kama jambo, lipate kuondoka, liwe ni jambo, na vile vile liondoe vijimambo. Hivi vijimambo ndio vikuwa vingi sana, manake sisi matwabibu huwa twataabika sana. Twataabika kwa sababu sisi ni kama ofisi ya serikali, ofisi ya chifu. Ukikataa wewe kwenda kwenye ofisi ya chifu, kuna jambo litakupeleka siku moja. Haiwi tu kwa pengine umfikisha miaka 18 wataka kitambulisho na waambiwa mpaka kuwe na saini ya chifu, utakuwa huna budi. Ile chifu wamjua usimjue, ile wamtaka usimtake, utakuwa huna budi, huna budi kabisa. Si chifu ndiye atakayesimama kama mkunga wakati huo wa haja ya kitambulisho. Iwa itakavyokuwa, mkunga ana kazi yake. Ndo maana ukakatazwa usimtukane. Wenyewe Waswahili wasema usitukane mkunga au wakunga na uzazi ungalipo. Kweli kabisa, maneno fasihi, maneno muhimu sana. Waweza kuwa waharibu na hujui kama waharibu, lakini ukaenda ukalikuta jambo lako haliwezi kuwa pasi na yeye, pasi na yeye. Ikawa sasa wafikiria yulele mtukana ndiye atakaye nizalisha. Je, akikataa kuna madhara, kuna madhara. Natoa mfano huu na nikapiga mfano wa neno la Mswahili la mkunga, kwa sababu sisi matwabibu wa tiba za kiasili nasi wakunga. Wakunga kwa sababu huenda saa nyingine mtu akawa hajui ukunga wangu ni upi, na akajiona nkamilikiwa, yeye ni mkamilifu, hatokuwa muhitaji wala hatohitaji mwenziwe. Na hali ya kuwa katika ulimwengu watu wahitajiana. Mungu anaumba viumbe vahitajiana katika njia zozote zile. Mimi nahitaji kula, nenda kwa mwenye kunuzia chakula. Nahitaji mavazi, nenda kwenye mkunuzia mavazi. Nahitaji pesa, nenda kuitafuta pesa kwa mwenye pesa. Twahitajiana, mambo yahitajiana na watu wahitajiana, mpaka ifike na wewe sasa unihitaji mimi kama mkunga, unihitaji mimi kwa utwabibu, kwa shida zako za maradhi yako ambayo ushaambiwa haya hospitali hayana dawa, hayana dawa, mtafute mtu akusaidie. Kuna bwana mmoja maskini aliteseka sana kwa muda wa miaka 16, 16 alisumbuka sana, alisumbuka ikawa yeye ana maradhi ya wasiwasi. Maskini akitawadha haoni maji, yale maji anayotawadhia yeye haoni kama agusa maji. Basi huenda akakaa mahali akaona hajatawadha, akakataa au akata kuswali kabisa. Kwa hiyo miaka 16 yeye aliata swala kabisa, kwa sababu alijikuta hana udhu.
Na kama hana udhu, funzo alilokuwa alijua yeye au la kidini ni kuwa hakuna swala. Kwa hivyo ikawa yeye ashakatikiwa kuwa haswali. Bwana huyu siku moja alinitafuta, akaja nyumbani kwangu akanieleza. Katika kunieleza kwake nikamsoma na nikafanya mambo yangu kumjua haswa ana nini, haswa ana nini. Na nilipomtambua lilonalo nikamtatulia kwa kumtibu. Akaniuliza tiba yangu itakuwa na siku ngapi? Nikamwambia siku 21. Baada ya siku 21, mashallah mashallah mashallah, hana wasiwasi tena, maradhi ya wasiwasi yameondoka. Na vile vile akitawadha maji yuyaona na yuyagusa. Hivi nikwambiavyo yuwaswali sasa. Alhamdulillah, alikuwa nkatikiwa yeye ate swala kwa sababu hana tohara ya udhu. Jambo kama hili latokana na mimi mkunga, nimekunga mambo yangu kumkunga yeye mpaka amfikia mahali sasa yeye amweza kupata tiba yangu ikamwokoa katika radhi au gonjwa alilokuwa nalo, nalo ugonjwa baya mno, kwa sababu alitupiwa jini mchafu, akawa yuwamtia wasiwasi na hofu na dhiki, akamfanya hayo aliyomfanya, na akawa hamuonyeshi pa kuyapata maji au pa kuyaona maji, haswa katika ibada. Kunywa yuanywa maji, kuoga yuaoga, lakini kutawadhia maji hayaoni. Huoni kama kuna vijimambo mambo? Kuna vijimambo mambo hapa vipita pita, lakini kwa aliyepatikana anao shuhuda na ushahidi mpaka yakupate. Yakikupata basi wewe itakuwa ni shahidi kuwa vijimambo viko, na mimi mwenyewe vishanipata. Watu wapatikana na vijimambo mambo. Angalia, usikatae vijimambo vafanywa. Vijimambo vafanywa. Kama mtu kutumiwa jini atumiwa mchafu shetani. Kama mtu kutumiwa sihiri watumiwa, akarogwa na akarogeka. Sababu hili halikataliki, alirogwa mtume wa Mungu. Ukisoma maelezo ya tafsiri ya Suratul Falaq na Suratul Nas, kwa nini ziliteremka zile sura, ile ikawa na aya 6, ile ikawa na aya 5, utakuta maelezo ya Sheikh Abdullah Saleh Farsy pia wasema kuwa mtume alirogwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa. Wewe nani? Alipewa vijimambo mambo. Wewe nani visikupate vijimambo mambo? Au wewe wajiona wewe unkamilika mambo, vijimambo mambo havikupati? Saa nyingine ukashikilia mambo yasiyokuwa na msingi, ukasema mimi bwana, ila mtu haezi nigusa. Kisha ukiguswa wewe ukaguswa zaidi kuliko wenzako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alirogwa na Yahudi mmoja ambaye ni mchawi jirani yake, aitwa Labid bin Asam. Alimroga Mtume sallallahu alaihi wasallam huyu Yahudi, na alikuwa mchawi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa masiku akawa taabani na akawa hajifahamu, yukitandani, haelewi kinachoendelea duniani chochote chochote haelewi. Ikawa tena pale watu wa mzingira, wakeze, maswahaba, watu wakaa pale hawaondoki karibu yake. Masiku yapita, siku kadhaa zikapita, mpaka alivyokuja malaika Jibril kutumwa na Mungu na malaika Mikail. Malaika Jibril akakaa kwenye upande wa kichwa wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mikail akakaa nyuma ya miguu yake. Mikail amuuliza Jibril, amfikwa na nini mtume wa Mungu? Jibril amwambia anrogwa. Anrogwa, anrogwa. Mikaili amwambia alemroga, akamwambia Labid bin Asam, Yahudi jirani yake ambaye ni mchawi. Sana mroga kwa jambo gani? Mikaili auliza malaika Mikaili. Jibril amwambia amemroga kwa vitu vyake mwenyewe vya nyumbani. Vitu vyake vya nyumbani. Vitu gani hivyo? Amwambia Vitu vyake mwenyewe anavyotumia ndani ya nyumba yake. Amvipataje? Amvivuta kwa njia za uchawi. Sasa akamwambia, sasa la kufanywa ni lazima ule uchawi uliofanywa ukatengezwa, ukaenda ukaekwa mahali ukachukuliwe. Uchawi wenyewe uko kwenye kisima, umefungwa na nguo nyeusi, kitambara cheusi na una mafundo 11. Mpaka upatikane ule uchawi uletwe, ndio bwana atatopoka, atapata ukunga, atarudi tena katika fahamu na kuinuka, aitangaze dini ya Mola wake na autumie umri wake uliobakia. Ukatoka baadhi ya maswahaba, maana ile maneno walikuwa wayasikia mazungumzo, mmoja Saidina Ali, wakaenda mpaka katika kisima kilichotajwa jina na Malaika Jibril, wakakizamia, wakakishukia chini, wakiwa maswahaba watatu, wakakipata kile kifurushi chenye mafundo au mafungo 11, wakaja nacho. Walikuwa mashujaa hawa, wakakibwaga mbele ya hadhara ile. Malaika Jibril akitaka kugusa, Malaika Mikaili akamwambia la, tumuombe Mungu uwezo wake kwa hili. Uwezo wa Mungu ukaombwa, ndo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha sura mbili hizi. Kwa kila sura ikawa ile ya kwanza ina aya 6 na hii ya pili ina aya 5, ikawa ni aya 11. Na lile furushi nalo lina mafundo au mafungo limfungwa 11. Ndio Malaika Jibrili aliposoma aya ya kwanza, fungo la kwanza likafunguka lenyewe automatic. Ilikuwa ni risk, ni hatari kugusa kwa mkono. Kwa hivyo aya za Qur'ani zikafungua lile fungo. Lipoangaliwa ndani kaonekaniwa ni nyele za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, nyele zake. Kashtuka watu, wakezi wakashtuka, na Bibi Aisha akathibitisha kuwa hizi nyele za mume wangu, sikusingiziwa, hizi nyele zake hakika. Hiyo ni qul a'udhu birabbin nas. Aliposema maliki nas, aya ya pili, fundo la pili likafunguka, sindano ya mtume ya kushonea. Ilahi nas, fundo la tatu, kitana cha mtume cha kutania nyele. Yani aliendelea kuzisoma hizo aya mpaka alipozimaliza aya 11, yakafunguka yale mafungo au mafundo 11. Wallahi, kila kilichotoka kwenye fundo lile hakikusingiziwa wala hakikuwa si cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bibi Aisha akathibitisha kwa hivi ni vitu vyake Mtume, kucha zake hizi limkata, sijui zintukuliwa vipi, na vyombo vyake vingine. Utaona vijimambo mambo viko vilimpata Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka fundo la 11 lilipofunguka ndio yuarudi fahamu, ainuka, auliza kuna nini? Kuna nini? Mbona munizingira hivi? Watu wamuuliza, yani hujui lililoko kwa siku hizi zote? Asema sijui kuna nini. Ndo ambiwa wewe ulikuwa si mtu kwa siku hizi. Kwa siku hizi wewe ulikuwa si mtu, zimpita siku. Wewe ulikuwa umerogwa usiwe mtu na Labid bin Asam ambaye ni mchawi jirani yako Yahudi, tukakupoteza sisi, tukawa hatuna mawasiliano na wewe, ni jumbi tu, mjimwili tu linkaa kwenye juu ya kitanda, halina roho la kufahamu jambo lolote wala kutenda kitendo chochote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akajishukuria Mungu, alishukuru, na ndio maana zikateremka aya nyingi sana ndani ya Qur'ani za kupiga vita uchawi na za kuuondoa uchawi na za kuuweka mbali na mtu uchawi. Kujisaidia katika aya kama hizo ni katika kujisaidia katika kutaka uwezo wa Mungu. Lakini ilibidi Saidina Ali na maswahaba wengine wende wakazamie kisima, walete hii nguo ambayo imefungwa Nyeusi kwa mafundo meusi 11. Palipotumika uwezo wa Mungu na yale mambo yakafunguliwa, ndio yule mtume wa Mungu akawa hai na akarudi fahamu. Hauoni kuwa we kuna vijimambo hivi? Vijimambo mambo hivi vidogo vidogo vina hatari, vijimambo vina hatari. Elimu yangu ya leo, darasa yangu ya leo, ili kukupa kinga ujisaidie na vijimambo vidogo vidogo, ni kuwa ujue kuwa mambo yafanywa. Vijimambo vidogo vidogo vyafanyika na mambo yafanywa. Kama huniamini, subiri siku yako nawe vijimambo vifanywe, utasaidika tu hapa Mzimle. Tatafuta tiba, wengine wazungushwa. Alhamdulillah, mtu hazunguki Maka kwenda kuhiji, wala mtu hazunguki kwenda kutembea miji mikubwa mikubwa duniani. Mtu hazungushwa kwenda kufanyiwa tiba kila mji na kila nchi. Anshinda hapoi, yuwazidi. Na alikuwa ni mtu wa kujiamini na mwenye imani yake, lakini sasa aona hivi yayayuka kama unavyoyayuka mshumaa maji yake. Tangu alikuwa na mwili hana mwili, tangu alikuwa yuwaona haoni, tangu alikuwa yuwaweza hawezi. Sikuwa ibada hafanyi, la kusoma Qur'ani aweza kuwa yuwasoma, kuswali yuwaswali vile vile na ugonjwa wake na mengi mengineyo yuwafanya ibada za Mungu, lakini hakudiriki. Waswahili wakwambia hakudiriki, hakukiliki, wala hakuna utulivu wa kimwili wala kiroho. Augua mwenzenu, augua, atakandia na yeye arudi alivyokuwa, au aondokewe na magonjwa. Manake sasa ankuwa ni mtu hata haoni wenzake au antengwa na wenzake. Dunia ya leo ukipata maradhi waweza kimbiwa hata na mke uliyemwoa ulioishi naye miaka mingi, aona sasa hatopata service zako. Mmoja katika service ambayo mke aweza kuikosa ni nguvu zako za kiume. Hili jambo lataka utulivu na imani ya mwanamke atulie. Hataona sasa halipati tena, basi katika watu watakao kukimbia mmoja ni huyo mke. Labda awe na imani yenye nguvu sana na awe na roho ya kibinadamu, ndipo atakapovumilia hayo ulionayo. Lakini watu wakimbiwa. Kuna bwana mmoja aliugua akaonekaniwa toka mabuu mwilini kwake na nuka harufu. Basi watu wa nyumba nzima walimkimbia mpaka mkewe na wanawe, akaatwa peke yake ndani ya nyumba, akaatiwa mfanyikazi. Mfanyikazi naye akasukuma siku za kusukuma, akashindwa naye akaponyoka. Ikawa sasa majirani waingia wakija wakimjulia, nao pia majirani wakahama mmoja mmoja, mpaka nyumba yake ikawa haina jirani karibu. Akawa sasa abakia peke yake aozea mabuu. Tulikwenda mkomboa mimi na Chief Bakari, Mungu amweke mahali pema peponi, aliyekuwa chief wa Old Town, Senior Chief Bakari, Mungu amweke mahali pema peponi. Akanambia hebu twende, ninapigwa simu, kuna mtu mgonjwa sana. Tukaenda tukamwangalia, tukakuta maskini mabuu yatembea, paja ukimwinua paja la katika vipande vipande, anuka mpaka uweke kitu cha kujizuia pua. Tukamwonea huruma mimi na Chifu Bakari, tukambeba, lakini hatukuwa na ndia isipokuwa kutafuta chombo cha kumpelekea hospitali.